E bwana, mambo vipi? Karibu katika chaneli yako pendwa. Kama ndo mara ya kwanza unatembelea, basi nikuombe tu bonyeze neno subscribe iliyopo chini ya video. Pia usisahau kufinya alama ya kengele itakayotokea, kwani ukishafanya hivyo utakuwa mwanafamilia na utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu pindi utakapokuwa unatoa. Pia usisahau kupita katika sehemu ya comment kwa kwenda kucomment hapo tujue kwamba uko wapi, unatufuatilia kutokea wapi. Lakini pia muhimu, bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video. Pia usisahau kufinya alama ya kengele. Asante. Hapa kwenye laini tuko na Ibra Kiss, mchambuzi ambaye atakayekwenda kutupa tathmini kuhusiana na klabu ya soka ya Simba. Tunajua kwamba Simba wako kule nchini Misri na wanacheza mechi yao ya kirafiki leo. Kwa hivyo basi kama wanacheza mechi ya kirafiki ambao wanakwenda kucheza muda si mrefu, tutakwenda kupata tathmini ya timu hiyo ambayo iko ligi daraja la pili wanakwenda kucheza nayo, ili tuweze kujua kwamba namna gani Simba ambavyo wanaweza kwenda kufight na kuweza kupata matokeo na kupanga kikosi chao katika mchezo huo ambao wanakwenda kucheza dhidi ya timu ya Canal FC ya huko huko nchini Misri. Kwenye laini hapa moja kwa moja tunakwenda kupiga naye story. Kaa karibu na chaneli yako usibanduke.
Habari
Huko habari nzuri sana. Tupe tathmini yako kutokana na klabu ya soka ya Simba kuweza kuweka kambi pale nchini Misri.
ya klabu ya Simba kama tunavyojua imeweka kambi nchini Misri na inaendelea na kambi yake nchini Misri pale kwa kupata ambayo ya kirafiki kwa ajili ya kuimarisha kikosi chao, na kama tunavyojua klabu ya Simba ni sasa hivi wanatengeneza kikosi. Kwa hiyo kama klabu ya kikosi ya sasa hivi wameamua kutafuta sehemu tulivu ambayo wameiona hiyo ikawasaidia wachezaji wakawa na mabadiliko, wakawa wanatengeneza ubora. Ya tathmini yangu naweza nikaona kwamba sehemu ambayo tulivu zaidi ambayo wanaweza wakafanya kitu ambacho kikawa na muunganiko wa wachezaji kwa pamoja. Kwa hiyo Simba nahisi kuna vitu vitafanyika vizuri kama wakati hivi walicheza mechi ya kirafiki, walicheza kama mbili hivi, kwa sababu walicheza kama mbili, mmoja walishinda kwa bao moja, mwingine walipoteza, lakini naiona katika msimu huu wanaweza kufanya
Tumeona wameweza kufanya usajili, lakini usajili waliofanya ni wachezaji ambao bado vijana, hawana experience kubwa sana kwa maelezo yote, kutokana na kwamba takwimu zao walivyoziona. Unaipa asilimia ngapi katika usajili ambao wameufanya Simba?
ya kwa soka la sasa hivi, ndugu mwandishi wa habari, soka la sasa hivi linahitaji vijana ama damu changa. Ukiangalia yani, angalia kama Spain mpaka wanakuja kutoa uzuri hilo kutokana na wana damu changa nyingi. Kwa hiyo damu changa unapokuwa na muunganiko, basi ndio zile damu changa zinakuja. Kwa hiyo Simba kama Simba imeamua kuondokana na wale ambao wachezaji umri wao umepita, kaamua waweke wachezaji vijana ambao hawa wachezaji vijana wastahili kama unapowapa muda, kama wanapewa muda, kama wakipewa muda basi Simba itakuwa ni Simba ambayo nzuri sana, sababu ni Simba ambayo ina vijana wengi ambao wanaweza wakacheza dakika 120, 130 wakacheza kutokana na umri wao, bado una uwezo.
Okay, sawa. Sasa leo anakwenda kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Canal ya kule kule nchini Misri ambayo iko ligi daraja la pili. Unahisi inaweza ikawa ni kipimo sahihi kwa klabu ya Simba kuelekea katika michuano ambayo anakwenda kupambana nayo?
Ya hiyo naona kama sahihi kutokana na yani Simba kwa kikosi chake cha Simba sasa hivi inatengeneza timu. Kwa hiyo Simba kama inatengeneza timu, inahitaji ipate timu ambayo sio ya kuipa pressure. Huwezi kusema, huwezi wewe unatengeneza timu, huwezi ukasema ukaomba mechi ya kirafiki na ahali ahali kutoka kabisa wewe unatengeneza.
E bwana, mtandao hapo umekwenda kutukatisha na mchambuzi wetu, hatukuweza kwenda kumaliza. Pindi atakapokuwa tayari ataweza kututafuta na tuendelee na hapo ambako tulikoishia, kwa sababu yeye amekuwa na tathmini zake pia kuelekea katika mtanange huo. Klabu ya Simba inakwenda kucheza mchezo huo, mchezo ambao wenyewe wanaona kwamba ni mchezo wa kujipima. Ni mchezo wa kwanza ambao umeutangaza exclusive kwamba atakwenda kucheza na Canal FC hapo hapo nchini Misri. Ukiangalia katika timu ambazo zimeweza kwenda kuomba kucheza na baadhi ya timu nyingine zimekuwa si timu ambazo unaweza ukazidhania. Lakini kwa upande wa Simba kuweza kucheza na timu kama Kenal, wao Kenal wanaweza wakajivunia sana kucheza na Simba kwa sababu Simba ni miongoni mwa timu kubwa na miongoni mwa timu ambayo inapendwa sana hasa katika nyanja za kimichezo karibu kote barani Afrika, no one cannot know Simba. Kwa hivyo basi kama hakuna atakayejua Simba, basi hakuna asiyefahamu Simba. Kwa hivyo basi ni moja ya timu ambayo iko vizuri, ni moja ya timu ambayo iko vizuri kama wote barani Afrika wanaanza kuifahamu hasa katika hivi vilabu vikubwa, ambavyo viko kule kule nchini Misri, lakini pia na vilabu vingine ambavyo vipo katika sehemu nyingine mbalimbali barani Afrika. Ukiangalia hapa hiyo timu inaitwa El Canal FC. Hii timu ukiangalia katika ratiba yake, timu hapa El Canal yenyewe iko ligi daraja la pili, na katika playoff yao wao wako nafasi ya 10, wako nafasi ya 10, huku nafasi ya kwanza ikiwa na Project, lakini nafasi ya pili Ghazl El Mahalla, lakini nafasi ya tatu kuna Haras El Hudud, nafasi ya nne kuna La Vienna, lakini nafasi ya tano kuna Wadi Degla, nafasi ya sita kuna Tanta, lakini nafasi ya saba kuna El Saka, nafasi ya nane kuna Laya Gazli, lakini nafasi ya tisa kuna Poxi, nafasi ya 10 ndio iko Alkana. Yeye amecheza mechi 28, ameweza kushinda 9, amefungwa 9 na amesuluhu mechi 10, ana jumla ya pointi 36. Kwa hivyo ukiangalia huyo ndo mchezaji ndo mpinzani ambaye Simba wanakwenda kukutana naye siku hapa ya leo. Na mwenzetu amesharejea kwenye line, ngoja tukapige naye story tuweze kuendelea na huu uchambuzi kuhusiana na klabu ya soka ya Simba. Bwana, karibu tena Iblakis, mtandao kidogo ulikuwa unasumbua lakini nao tunakupata vizuri. Tupe tathmini zako kuhusiana na mchezo wa leo ambao Simba wanakwenda kucheza dhidi ya El Canal ya kule kule nchini Misri.
Ya kama nilivyosema awali hapo, Simba leo ameamua kupata mechi ya kirafiki, na hiyo mechi ya kirafiki Simba ameamua kupata mechi ya kirafiki kutokana na jinsi kabisa Simba anatengeneza kikosi sasa hivi, na hiyo inaweza ikawa na advantage sana kwa mwalimu, ili mradi kufahamu jinsi gani kikosi chake anatengeneza na mchezaji yupi ambayo anaweza akafiti katika mfumo wake. Alafu hiyo mechi ya kirafiki ijapokuwa ni daraja la chini, sio daraja la juu ambayo hiyo timu anayocheza nayo, lakini bado kuna advantage kwa sababu Simba sasa hivi anatengeneza timu. Kama Simba anatengeneza timu, hawezi akaomba mechi ya kirafiki na Al Ahly. Unaona kabisa Al Ahly ni timu iliyojengeka. Kwa hiyo hauhitaji timu ambayo inaipiga kukupa pressure, ila unahitaji timu ambayo ya kucheza nayo, ili mradi kuangalia wachezaji wako jinsi gani wanavyofiti katika mfumo wa mwalimu. Kwa hiyo naona kuna advantage kubwa sana kwa mwalimu katika mechi ya leo.
Okay, sawa. Sasa tumeona kuna usajili mpya ulioingia katika eneo la ushambuliaji. Sasa kama Steven Mukwala. Tutegemee leo Steven Mukwala anaweza kwenda kufunga sana kutokana na timu anakwenda kukutana nayo.
Ya tukiangalia ligi ya Misri ni ligi nambari moja kwa ubora wa Afrika. Sasa kama ligi nambari moja ubora wa Afrika, nadhani tukiangalia juzi kati jinsi gani tulivyokuwa tumetofautiana kiligi, yani kiukubwa, kwa sababu Misri hasa ligi ya daraja la pili kwa ni kubwa zaidi kutokana na jinsi ya ubora wa ligi yao. Kwa hiyo kwamba ile timu anacheza daraja la pili, pia daraja la pili inakuwa ina kaza zaidi kutokana na baadhi ya vitu ambavyo wachezaji wanahitaji kuonekana pia, kwa sababu mchezaji anapohitaji kuonekana inaweza kabisa rahisi, anahitaji kuonekana basi ni soko kwao pia ni soko kwao, wanaweza akatoka katika daraja moja akaingia katika daraja la pili. Kwa hiyo tusifikirie kwamba kutakuwa na urahisi sana kutokana labda na timu daraja la chini.
Okay, sawa. Sasa kwa Simba ambaye ameweza kusajili wachezaji wengi, leo ndo wanakwenda kutest mitambo. Tutegemee matokeo leo yanaweza kwenda kuwa challenge kuelekea katika mechi yao ambayo inafuata dhidi ya timu ya APR katika tamasha la Simba Day.
Ya leo ipo kutokana leo faida ipo kutokana hapo, mwalimu ndo kwanza anatafuta kikosi.
Kwanza anaitengeneza timu, sababu mwalimu ni mpya, wachezaji wengi ni wapya wameingia katika kikosi. Sasa kama wachezaji wapya wameingia katika kikosi, lazima unatakiwa upate mechi za kirafiki na sio moja, unatakiwa upate mechi za kirafiki kupiga mbili au tatu ama nne, ili mradi kutengeneza kikosi chako. Kwa hiyo naona kuna umuhimu mkubwa sana wa Simba hizo mechi za kirafiki ambazo anazozitafuta na anazozipata, kwani tunakuja tunamtengenezea kikosi bora na tunakuja kumtengenezea mfumo katika mfumo mzuri katika msimu huu ambao unaokuja. Naona kuna advantage kubwa sana kwa sababu kikosi ndio kinajengeka, mwalimu yupo.
Okay, katika mechi hiyo sasa Simba wameonekana wana morali kubwa sana wachezaji. Kuna nafasi ya wachezaji wazao kuweza kufanya vizuri kwa mwaka huu kutokana na usajili Simba waliofanya kwenye dirisha hili hapa kubwa.
Ya nafasi ya wachezaji wazawa naiona kwa sababu mwalimu ni mpya, kwa sababu kila mchezaji anataka ajitume na kila mchezaji anataka aonyeshe kitu kwa mwalimu. Kutokana mwalimu mpya, kwa hiyo naamini kwamba hata wachezaji wazawa pia, kwa sababu wachezaji wazawa waliobaki pale Simba kuna Chasambi, ukiangalia Chasambi ni umri wake mdogo sana, ukimwangalia Kibu umri wake sio mkubwa sana, ukiangalia kuna wachezaji huyu Barua aliyotoka Prison, yaani ni wachezaji wadogo. Ina maana wachezaji wanaweza hao wachezaji wadogo wanaweza wakaweza competition na wachezaji wa kigeni pia, na timu ikatengeneza vizuri kabisa. Naona kabisa wachezaji wadogo pia wanaweza wakaipambania namba, nafasi ipo.
Kuna baadhi ya wachezaji bado hawajawasili kambini kama Aishi Manula, Kibu Dennis, na bado Simba wametangaza ni wachezaji wao. Unahisi hii inaweza kawa nzuri sana kwa upande wao kuelekea kwenye msimu mpya, wazao wanafanya maandalizi na wao hawapo kambini.
Ya sasa kuhusiana na hawa wachezaji kama Manula, kuna tetesi mbili tatu, kuna tetesi zinasemekana, ila hatuna uhakika kwamba ni kweli ama la. Lakini tukimwangalia mtu kama Kibu na Kibu ameongeza mkataba ndani ya msimu huu. Kama ameongeza mkataba ndani ya msimu huu, Kibu naamini kutokana na msimu uliopita Kibu amefanya vizuri sana. Kwa hiyo kama amefanya vizuri na viongozi wamekaa, benchi la ufundi limekaa, wameona kwamba ni mchezaji mzuri wa kumbakisha na mwenyewe akaongeza mkataba. Sasa hatuelewi kwamba kuna nini chini ya kapeti hapo, lakini si nyakati nzuri kwa mchezaji wakati wengine wako katika wengine wako katika kujiandaa, wewe unachelewa kuingia kambini, na maana sio wakati mzuri sana kwa mchezaji. Wewe mwenyewe mchezaji unakuwa unatoka kimfumo, kwa sababu mwalimu hawezi tena kudhibiti yale ambayo aliyoyafanya kwanza. Itabidi wewe ukiingia, unaingia unakuta mwalimu alichokiandaa siku hiyo, itabidi uende nacho kutokana kwa sababu mwalimu ashaandaa wengi ulikuwa haupo, ina maana mwalimu vile alivyokiandaa wengi huku umevikosa. Kwa hiyo kwa wachezaji sio jambo zuri kuchelewa kambini, inaweza ikamletea hizo kubwa yeye mwenyewe pia ikamtoa mchezo, akashangaa kwamba baadhi ya vitu, unajua mwalimu kaja mgeni, itabidi mchezaji unatakiwa ufike mapema kambini, uelewe kuna mambo gani yanakuacha, ili mradi uende sambamba na mwalimu, kwa sababu mwalimu mgeni, kila mchezaji anapambania namba, inaweza ikawa hizo kubwa kwao hawa wachezaji wasiofika kambini.
Sawa. Sasa katika mechi ya leo hapo Simba ukiachana na hiyo wameweza kutangaza viingilio vyao kuelekea katika mchezo wa Simba Day. Ukiangalia hapa viingilio vyao wana 5,000 mzunguko, lakini pia kuna 10,000 machungwa, kuna VIPC 20,000, VIPB 30,000 na VIPA ni 40,000. Platinum ni 200,000. Unahisi hivi viingilio vinaweza vikawa rafiki sana kuelekea katika tamasha hilo hapo la Simba Day?
Ya hivi viingilio, kwa sababu sisi wapenzi ama sisi wapenzi wa michezo ama sisi au mashabiki, shabiki ni wa kweli ni yule ambayo anachangia timu yake. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho cha kufanya unaichangia timu yako. Kwa hiyo hata ukitaja 20,000 japokuwa wakati wenyewe ni mgumu, lakini unaipenda timu yako, unapaswa upambane mpaka uende ukaichangie timu yako. Unapoingia uwanjani unachangia timu yako. Kwa hiyo hivi viingilio visio labda vitaleta sababu nyingine wachezaji kutokujaa uwanjani, swala hilo litakuwa haliwezekani, kwa sababu kama kweli unachangia timu, unaipenda timu yako, basi nenda uwanjani kajaze uwanja ili mradi uichangie timu yako, mapato ya timu yako, na unahitaji maendeleo katika timu yako. Mpira sasa hivi pesa, kama mpira pesa, Basi hata ukitaja shilingi 5,000 siku ya timu yako inacheza, basi itabidi upambane ili uchangie timu yako. Unapoenda uwanjani uichangii timu ngeni, unaichangia timu yako ambayo unayoipenda kwa ajili ya maendeleo ya timu yako.
Sawa, pia ukiachana na hivyo viingilio, Simba wametamba kwenda kutambulisha jezi kabla ya siku hiyo. Unahisi wao kuchelewa kucheza mechi ya kirafiki inaweza kawa nzuri sana, kwa sababu tumeona wenzao wameweza kucheza dhidi ya Augsburg, ni moja ya timu kubwa pale nchini Ujerumani, ni timu ambayo iko ligi kuu, lakini wao wameanza na timu ya ligi daraja la pili. Hii kiufundi unaweza ukaizungumziaje kwa upande wako?
Ya hii nikirudia tena, Simba kikosi anakitengeneza. Simba kama anatengeneza kikosi kwa sasa hivi, ina maana Simba hahitaji kwa sasa hivi timu ambayo inaweka pressure, kwa sababu ni timu, ni wachezaji wote ni wageni. Kama wachezaji wote ni wageni, kwa hiyo anahitaji timu ambayo anaweza akawaangalia wachezaji vizuri, kwa sababu tuseme hivi, kimfano unaichukua Simba mechi ya kirafiki, kama Simba jinsi ilivyobomoka vile, ndugu mwandishi wa habari, unaichukua Simba alafu mechi ya kirafiki Simba ndio umetengeneza, ni wachezaji wengi wageni, mwalimu mgeni, alafu unaichukua Simba ile unaomba mechi ya kirafiki ya kwanza na Al Ahly, umeona, ina maana utakuwa unawapa pesa wachezaji kutokana na ile ni mechi inakuwa bado hata organization hawana, muunganiko hawana. Kwa hiyo kitendo cha benchi la ufundi la Simba ama kitendo cha viongozi wa Simba kuanza na timu ya ndogo ambayo timu ya daraja la pili kwa kule, timu ya daraja la pili kwa kule, narudia tena, ni kubwa zaidi ambayo kwa inaweza katika ligi kuu na ikaonyesha ushindani mkubwa. Kwa hiyo kitendo walichofanya Simba kuingia kuomba mechi ya kirafiki na timu ya daraja la pili ni kitendo kizuri, kwa sababu wao wanaanzia chini alafu ndio wanakuja juu. Pale wachezaji wanapokuwa na muunganiko, basi utaona Simba wanaweza wakawaomba hata Al Ahly na Mamelodi, timu ambazo kubwa, wanajua tayari wachezaji washaondokwa na pressure. Naona jambo la
Okay, hasa katika mechi za ngao ya jamii mwaka huu zimebadilika sana kuanzia mwaka jana. Inaenda katika mfumo wa nusu finali, pamoja na finali mtu ndo anakwenda kuchukua.
naam.
Huoni kama Simba inaweza kwenda kuwa kosti kwa sababu hawajapata mechi nyingi za kucheza, alafu wanakwenda kucheza dhidi ya APR, hatimaye wanakwenda kucheza dhidi ya watani wao Dar es Salaam Young Africans? Hii inaweza kawa na athari kiasi gani kwa klabu ya Simba?
Ya mechi ya kila siku, mechi ya Yanga na Simba katika mfumo uliobadilika wa sasa hivi, huu mfumo uliobadilika sasa hivi, kwa sasa hivi mashabiki wa Simba wanapaswa kuwa wavumilivu na mashabiki wa Simba wanapaswa kuwa na uvumilivu, kwa sababu kama wanakumbuka awali huko Yanga ilikuwa inapatia mtoto mkubwa. Yanga ambapo wamekuja kujipata pale baada ya miaka miwili ambayo Yanga wakajipata pale, na mashabiki wa Simba wanatakiwa wawe wavumilivu kwa kikosi chao, kwa sababu wajue kwamba sasa hivi Simba wanatengeneza timu ila bado hawana timu, wanatengeneza timu ila bado hawana. Kwa hiyo wanatakiwa wawe wavumilivu na matokeo yoyote yale ambayo yanapatikana katika dabi hiyo wasije wakawatoa nje ya mchezo. Mwisho wa siku wakitoka ndani ya mchezo, mechi ya dabi ya Yanga hiyo dabi ya Yanga, basi watakuwa wanapoteza mfumo mzima wa timu. Sasa hivi wanatakiwa wawe wavumilivu, kwa sababu wanatengeneza timu, wanatafuta kikosi bora, na mimi kama watakuwa wavumilivu wanaweza wakapata timu nzuri zaidi.
Pamoja sana. Lakini kingine, Ahmed Ally alikuwa na press na akaenda kuzungumza kwamba wao hawahitaji kusajili wachezaji wazee. Unahisi wachezaji walioacha wewe kweli ni walikuwa wazee kama tu ndo maneno baada ya kwenda kuachana na mchezaji?
Hayo ni maneno ya sababu hayo ni maneno. Leo tunaona hao wazee hata barani Ulaya huko wachezaji wengi sana umri wao umepita na bado wanafanya vizuri. Mtu kama Chama ni mchezaji mzuri sana. Hakuna timu ambayo katika ligi ya kwetu hapa ama ligi ya Afrika hakuna timu ambayo inaweza ikamkataa Chama kuwa na Chama. Wale wachezaji waliokuwepo mwanzo, hiyo ni misemo ya kispoti. Kwa hiyo tusishangae sana, kwa sababu yeye ni msemaji, lazima kuna vitu ataviweka ili mradi kuhamasisha mashabiki wa Simba kwenda katika level sawa. Kwa hiyo hiyo sishangai sana, na mashabiki wasije wakaichukulia jambo kubwa sana, kwa sababu hilo swala linaweza likaleta event nyingine kwamba tumewaacha wazee hao vijana waliokuja, ina maana wakija kama wafiki katika fomu hiyo Utazungumziaje sasa? Maana umewaacha wazee ambao kidogo walikuwa wanapita katika sehemu nzuri, sasa hivi umewasajili vijana, hawa vijana hawafanyi vizuri. Ina maana moja kwa moja unakuja kufanya mashabiki wanakosa imani na wewe msemaji. Alichosema sio kibaya, kwa sababu amesema jambo la kutetea timu na amesema yeye kama msemaji, lakini hiyo pia ina disadvantage yake kutokana huyu mchezaji uliomsajili leo unamaanisha kwamba ni kijana. Yule mzee uliomtoa alikuwa ana perform vizuri, huyu kijana uliomchukua performance yake ni ndogo sana. Kwa hiyo bora ni yote hapa. Kwa hiyo mashabiki wanaweza wakadai sana, kwa sababu hayo ni maongezi ya kispoti. Kwa hiyo basi ukiongea unatakiwa uwe na mipaka kidogo.
Okay, sawa. Katika sajili ambazo amefanya Simba, unaona kuna haja ya kuongeza usajili mwingine katika kikosi hiki?
Simba nadhani katika maboresho yake aliyoyafanya ameboresha maeneo mengi. Ukiangalia beki, squad, utafiti, ukiangalia kiungo pale kina Kagoma wapo wengi sana, hata wa kigeni pia. Ukiangalia Justati hapo kama walivyomtambulisha Wesu ni mchezaji mmoja ambaye mchezaji mwenye talent sana, hata akiwa katika timu ndogo bado anaonyesha kipaji. Kwa hiyo kwa Simba kama kutakuwa na ongezeko lingine, kwa sababu waliokuwepo wanatakiwa watengeneze timu, naamini wanatosha kabisa.
Okay, sawa. Wamesema kwamba klabu ya Simba imeweza kushindwa kumlipa Chama na Chama akaondoka. Na sasa hivi sasa kuna tetesi kuhusiana na Elie Mpanzu. Unahisi wana haja ya kumuongeza winga Elie Mpanzu au waendelee tu na kikosi chao hiki?
Hapo sijakusikia, naomba.
Walisema kwamba Simba ameshindwa kuelewana na Chama na Chama hatimaye akaondoka, lakini sasa kuna dili ambalo linaelea la Elie Mpanzu nalo bado alikuweza kwenda kukamilishwa.
Naam. Naam.
Je, Simba wana haja ya kumuongeza Elie Mpanzu ama waendelee tu na wachezaji waliokuwa nao?
Ya kumuongeza ni kumuongeza mchezaji ambaye mwenye ubora sio mbaya katika kikosi, kwa sababu unatengeneza ukubwa wa kikosi, unatengeneza upana wa kikosi. Sababu ukiangalia Mpanzu ni mchezaji ambaye bado timu yake nadhani alikuwa na mkataba miezi 6, nahisi kama vita hivi timu ya Vita walikuwa wanahitaji kuongeza mkataba pia. Na sijajua kwamba hapa kuna jambo gani ambalo linaendelea katika Simba na AFC, lakini kumuongeza mchezaji ambaye mwenye ubora katika kikosi, ina maana unataka kutengeneza kikosi bora zaidi. Naona kuna hoja zaidi kama huyu mchezaji unamuona kwamba anaweza kucheza kama Chama, anaweza kuwa ama zaidi ya Chama, basi kuna ubora, kuna haja zaidi ya kumuongeza katika kikosi na faida kumuongeza kwenye kikosi. Hakuna ubaya kumuongeza katika kikosi kama huyo.
Okay, Simba kuna kosa moja huenda labda wao wanalifanya mara kwa mara ni pale unapoanza msimu na kocha mpya.
Naam.
Tuliona mwaka jana walikuwa na kocha Juma Ramadhani Mgunda, hatimaye ilipofika kipindi cha pre-season akaja kocha mwingine.
Naam.
Na mwaka huu pia wamerudia hivyo hivyo.
Naam.
Je, inaweza ikawa hatari vile vile kama mwaka jana au huenda tukatarajie makubwa kutokana na wachezaji waliosajili?
Kwa sababu Simba sasa hivi kama nilivyoongea awali, Simba sasa hivi anataka kikosi. Maana kama huyu kocha aliyokuja mpya, ina maana na yeye amekuja na falsafa zake. Ina maana kama amekuja na falsafa zake, yeye pia na mfumo wake. Ukiangalia makocha wa kizawa zaidi hapa kwetu katika ligi ya kwetu wanaaminika katika timu ndogo hizi. Sasa hivi hadi hizi timu kubwa zimebadilika kwamba kocha mzawa aaminiki zaidi, wanaaminika sana makocha wageni. Naamini kwamba Simba, benchi la viongozi wa Simba na wamekaa wenyewe wamejadiliana, wameona kitu sahihi zaidi ni basi sisi hatuna question nyingi sana kutokana na viongozi wao wenyewe wameona huyu mtu alionyesha sasa hivi yuko sahihi zaidi kuliko Mgunda, ama Mgunda wanamfanyisha katika sekta nyingine. Kwa hiyo wao walichoona sahihi, basi sisi hatuna dauti.
Okay, sawa. Basi tukushukuru sana kwa time yako kutoka hapo uliko bwana mchambuzi, lakini sasa hivi tunakaribia kwenda kuangalia mechi ya Simba pamoja na timu ya El Canal. Maoni yako labda kwa ujumla, Simba wanaweza wakashinda kwa mechi ya leo hii?
Ya Simba anaweza kaondoka na matokeo kutokana na wachezaji wengi na waona wana morali, wanataka kuonekana Kila mchezaji anataka kuonyesha kitu kwa mwalimu, na kama nilivyosema, mwalimu ni mpya, mwalimu ni mgeni. Kwa hiyo mwalimu anaangalia jinsi ambayo anaweza akaingia katika mfumo wake, na kila mchezaji kwa hiyo ana morali ya kumuonyesha kitu mwalimu ili mradi aingie katika kikosi cha kwanza. Naona Simba leo anaweza kaondoka tena magoli mengi sana, kama kila mchezaji anataka kuonyesha kitu kwa mwalimu.
Bwana, tukushukuru sana kwa time yako na asante sana kwa kuweza kutufafanulia hilo bwana mchambuzi.
Nashukuru sana.
Bwana, huyo alikuwa ni Ibra Kristo, tulikwenda kupiga naye story kutokana na kile ambacho yeye anakiona kuelekea katika mchezo ambao Simba wanakwenda kucheza dhidi ya timu ya El Canal. Kama nilivyokuambia kwamba hiyo timu iko ligi daraja la pili na wanakwenda kucheza leo na Simba katika majira hayo ya jioni, na sisi hapa tutakwenda kukujuza kila kinachoendelea kutokea hapo ambako Simba amekwenda kucheza dhidi ya El Canal. Kwingine Simba wamezindua Simba Wiki. Simba inakuja Mikumi. Inakuja Mikumi, kuna Simba mnakuja kukutana na Simba wa kweli. Tunawakaribisha sana, tunawashukuru sana kwa kutupa heshima ya kuja kuzindua Simba Wiki kwenye hifadhi yetu. Mhifadhi mkuu wa hifadhi ya Mikumi Agostino Masesa amesema hivyo. Kwa hivyo Simba Wiki wanakwenda kuizindua hapo Mikumi Morogoro. Kwa hivyo kama wanakwenda kuizindua hapo Mikumi Morogoro, basi wana Morogoro ni wakati wenu wa kwenda kuhakikisha kwamba mnajitokeza kwenda kuisupport timu yenu ya Simba, wanasoka kwa ujumla. Pia na huyu hapa mwingine anasema tumeingia ushirikiano huu kwa sababu kuu mbili. Moja, kuhamasisha utalii wa ndani na nje kupitia uzinduzi wa wiki ya Simba. Sababu namba mbili, sababu namba mbili, tunafahamu ushawishi wa klabu ya Simba imekuwa nao kwenye mitandao ya kijamii. Wamefanya kampeni nyingi za aina hii kwa mwaka jana kwenda mlima Kilimanjaro na Visit Zanzibar. Kwa hivyo tunaamini kampeni hii itatoa hamasa kwa Watanzania kwenda kwenye vivutio vya utalii vilivyo karibu nao kutumia treni ya SGR. Afisa masoko wa bodi ya utalii Tanzania na Solo Gharama tatu. Kwa hiyo ukiangalia Ahmed Ali amesema kwamba Julai 27 itakuwa Simba Wiki Bonanza pale uwanja wa Mwembe Yanga Temeke. Julai 28 utakuwa Mbagala. Huwezi kufanya Simba Wiki bila kufika Mbagala. Tutakwenda kuliamsha ndani ya wiki hii. Tutafanya kwanza burudani, kuburudisha kwa ajili kwa jamii. Kila mwana Simba, kila tawi wahakikishe wanajikusanya kwenda kutoa msaada. Viingilio vya Simba Day ni 5,000 mzunguko, lakini machungwa ni 10,000. Kuna VIP C ni 20,000, lakini VIP B ni 30,000, pamoja na VIP A ni 40,000. Ukitoka na hapo Platinum, tiketi za Platinum ni 200,000. Tiketi zinaanza kuuzwa leo hii, Ahmed Ali amesema hivyo. Lakini pia ameongezea kusema kwamba msimu uliopita tulimaliza tiketi siku mbili kabla ya tukio. Msimu huu tunataka tumalize kabla ya siku 5. Wale wote wenye dhamira ya kuja wanunue mapema. Nasisitiza, anayetaka anunue mapema. Mahitaji ni makubwa sana. Na sasa usafiri ni rahisi, watu kutoka Dodoma watakuja wengi sana, kutoka Morogoro wengi sana kwa kutumia SGR. Kama upo mkoani nunua kwenye ofisi za TTCL au M-Pesa kama unahitaji Platinum uwai sasa. Muda huu saa 6 mchana mpaka saa 10 jioni zitakuwa zimeisha. Hazifiki kesho hizi. Piga namba 0742771311 kuwai. Ahmed Ali ndo ameweza kwenda kutoa hiyo kauli. Lakini pia Ahmed Ali amesema tena, mwaka huu ni ubaya ubwela. Najua mnataka kujua mengi kuhusu kikosi chetu kilichopo Misri, lakini hayo yote nitawaambia kesho kwenye uzinduzi pale Mikumi, msemaji Ahmed Ali. Kingine pia ameweza kwenda kutoa viingilio kama nilivyokuambia, lakini ukiachana na hiyo hazina muda mrefu, piga namba hiyo kwa ajili ya kununua tiketi za Platinum. Kwa hiyo klabu ya Simba ndio imeweza kwenda kutoa hiyo taarifa. Wewe una maoni gani kuhusiana na haya yanayoendelea katika klabu ya soka ya Simba? Watu wengi walikuwa wakifikiria kwamba Simba wanaweza kwenda kuwa na jambo kubwa sana. Kweli ndio hivyo kwamba wamekwambia lengo la mkutano ni kutangaza rasmi kuanza kwa wiki ya Simba 2024 pamoja na maandalizi yote kuelekea siku ya Simba Day.
Kama mnavyojua, kila mwaka tunajaribu kufanya jambo jipya ili kuongeza thamani ya jambo letu. Twendeni hifadhi ya Mikumi tukawaonyeshe Watanzania kuna hifadhi ni karibu na kiingilio ni shilingi 5900. Lakini pia kuna wengine wakisikia utalii wanajua ni mamilioni, kumbe ni hela ndogo. Lakini pia ni kwenda kutangaza treni mpya ya SGR. Kwanza ni bidhaa mpya ambayo inatakiwa kutangazwa na sisi Simba Sports Club ndio wenye nchi kuitangaza. Ahmed Ally. Lakini pia amesema safari yetu itakuwa ni Julai 24. Na treni itaondoka Dar es Salaam saa 12 alfajiri. Muda wa kufika kituoni ni saa 11 alfajiri. Kwa hivyo kufika saa 11, saa 12 unaondoka. Wale wote ambao wanatamani kuungana nasi kuelekea Morogoro kufika kwa wakati, tutafika Morogoro saa 1:30. Muda mpaka sasa tumekodi behewa 3 kwa ajili ya wanasimba na kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Mashabiki wetu hatutakuwa na nauli, hakutakuwa na nauli. Kila shabiki wa Simba ambaye anahitaji kuandika historia na kupanda SGR kufika Mikumi kushiriki uzinduzi wa Simba Day, afike akiwa na jezi ya Simba. Tukifika Morogoro tutakuta wanasimba wenzetu wamekuja kutupokea kwa nia ya kushukuru matawi ya Simba Morogoro. Tunataka kwenda kuishangaza Morogoro, na nyinyi mnatujua sisi sio watu wa kufanya mambo madogo madogo, tunafanya kwa ukubwa wake. Nichukue nafasi hii kumlazi kasema na nichukue nafasi hii kwa kukwambia kwamba Morogoro anayekwenda kazini awai mapema kabla ya saa 1:30 asubuhi, maana mnyama akifika atakuwa mtahani kufanya hamasa zake. Ahmed Ally. Tutafanya utalii mbugani, badala ya hapo tutacheza mechi, tutarudi Morogoro mjini na kuanza safari ya kurudi Dar es Salaam. Hii itakuwa tarehe 24 Julai, tutakwenda na kurudi, lakini kama tukipata kulala Morogoro unaruhusiwa. Semaji la Simba Ahmed Ally. Tunalenga kuzindua Simba Wiki ndani ya mkoa wa Morogoro, ndani ya hifadhi ya Mikumi. Simba ni timu ya watu wote wote, maana tumewapa heshima wanasimba wa Morogoro kufanya uzinduzi wa kitovu. Itakuwa Mikumi, tukianza safari kwa muda wa saa 1. Kwenye mbuga ya Mikumi sio tu kufanya uzinduzi na kurudi, kuna uwanja mzuri sana wa mpira na Ahmed atazungusha namba 6, yawezekana pia Alikiba atakuwepo. Mimi tutazungusha namba 10 Ubaya Ubwela hadi mbuga za wanyama. CEO Imani Kajula naye amezungumza hivyo. Wiki ya Simba itakuwa na mambo mengi kama kusaidia jamii, kuamsha hamasa ya mashabiki, kuenzi waasisi wa Simba, lakini pia ni sehemu ya michezo ya utalii, maana mara nyingi sana Simba tumekuwa tukionesha mikakati yetu na ya utalii. Lakini pia hatutaenda Mikumi moja kwa moja, tutaanzia Morogoro mjini, tutaenda na kurudi, na hilo inawezekana sababu ya usafiri wa haraka wa SGR. Klabu ya Simba tunatambua jukumu letu kusaidia kutangaza vivutio vyetu. Tanzania ni nchi ya tatu kwa vivutio duniani, na hivyo sisi kama klabu inajali wajibu wake wa serikali. Na lingine niwaambie, Mikumi ndio mbuga inayoongoza kupokea watalii wengi wa ndani, Imani CEO Kajula. Kwa hivyo hiyo ndio taarifa zaidi ambayo kutoka katika klabu ya soka ya Simba. Kwa kusamu hapo, wewe una maoni gani mpenzi mfuatiliaji? Dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kwenda kusubscribe, kwani ukishafanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa na utakuwa mwanafamilia wa chaneli yako pendwa ya Shedy Sports TV. Sisi hapa tutakwenda kukujuza mtanange huo ambao Simba wanakwenda kucheza dhidi ya timu ya El Canal kutoka kule nchini Misri, timu ambayo iko ligi daraja la pili. Twende tukashuhudie nini kitakwenda kutoka. Bwana, mambo vipi? Karibu katika chaneli yako pendwa. Kama ndo mara ya kwanza unatembelea, basi nikuombe tu bonyeze neno subscribe iliyopo chini ya video. Pia usisahau kufinya alama ya kengele itakayotokea, kwani ukishafanya hivyo utakuwa mwanafamilia na utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu pindi utakapokuwa unatoa. Pia usisahau kupita katika sehemu ya comment kwa kwenda kucomment hapo tujue kwamba uko wapi, unatufuatilia kutokea wapi. Lakini pia muhimu, bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video. Pia usisahau kufinya alama ya kengele. Asante. Hapa kwenye laini Tuko na Ibra Kiss mchambuzi ambaye atakayekwenda kutupa tathmini kuhusiana na klabu ya soka ya Simba. Tunajua kwamba Simba wako kule nchini Misri na wanacheza mechi yao ya kirafiki leo. Kwa hivyo basi kama wanacheza mechi ya kirafiki ambao wanakwenda kucheza muda si mrefu, tutakwenda kupata tathmini ya timu hiyo ambayo iko ligi daraja la pili wanakwenda kucheza nayo, ili tuweze kujua kwamba namna gani Simba ambavyo wanaweza kwenda kufight na kuweza kupata matokeo na kupanga kikosi chao katika mchezo huo ambao wanakwenda kucheza dhidi ya timu ya Canal FC ya huko huko nchini Misri. Kwenye laini hapa moja kwa moja tunakwenda kupiga naye story. Kaa karibu na channel yako usibanduke.
Habari
Huko habari nzuri sana. Tupe tathmini yako kutokana na klabu ya soka ya Simba kuweza kuweka kambi pale nchini Misri.
ya klabu ya Simba kama tunavyojua imeweka kambi nchini Misri na inaendelea na kambi yake nchini Misri pale kwa kupata ambayo ya kirafiki kwa ajili ya kuimarisha kikosi chao, na kama tunavyojua klabu ya Simba ni sasa hivi anatengeneza kikosi. Kwa hiyo kama klabu ya kikosi ya sasa hivi wameamua kutafuta sehemu tulivu ambayo wameiona hiyo ikawasaidia wachezaji wakawa na mabadiliko, wakawa wanatengeneza ubora. Ya tathmini yangu naweza nikaona kwamba sehemu ambayo tulivu zaidi ambayo wanaweza wakafanya kitu ambacho kikawa na muunganiko wa wachezaji kwa pamoja. Kwa hiyo Simba nahisi kuna vitu vitafanyika vizuri. Kama wakati hivi walicheza mechi ya kirafiki, walicheza kama mbili hivi, kwa sababu walicheza kama mbili, mmoja walishinda kwa bao moja, nyingine walipoteza, lakini naiona katika msimu huu wanaweza kufanya
Tumeona wameweza kufanya usajili, lakini usajili waliofanya ni wachezaji ambao bado vijana, hawana experience kubwa sana kwa maelezo yote, kutokana na kwamba takwimu zao walivyoziona. Unaipa asilimia ngapi katika usajili ambao wameufanya Simba?
ya kwa soka la sasa hivi, ndugu mwandishi wa habari, soka la sasa hivi linahitaji vijana ama damu changa. Ukiangalia yani, angalia kama Spain mpaka wanakuja kutoa ubingwa hilo kutokana na wana damu changa nyingi. Kwa hiyo damu changa unapokuwa na muunganiko, basi ndio zile damu changa zinakuja. Kwa hiyo Simba kama Simba imeamua kuondokana na wale ambao wachezaji umri wao umepita, kaamua waweke wachezaji vijana ambao hawa wachezaji vijana wasaidi kama unapowapa muda, kama wanapewa muda, kama wakipewa muda, basi Simba itakuwa ni Simba ambayo nzuri sana, sababu ni Simba ambayo ina vijana wengi ambao wanaweza wakacheza dakika 120, 130 wakacheza kutokana na umri wao, bado una uwezo.
Okay, sawa. Sasa leo anakwenda kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Canal ya kule kule nchini Misri ambayo iko ligi daraja la pili. Unahisi inaweza ikawa ni kipimo sahihi kwa klabu ya Simba kuelekea katika michuano ambayo anakwenda kupambana nayo?
Ya hiyo naona kama sahihi kutokana na yani Simba kwa kikosi chake cha Simba sasa hivi inatengeneza timu. Kwa hiyo Simba kama inatengeneza timu, inahitaji ipate timu ambayo sio ya kuipa pressure. Huwezi kusema, huwezi wewe unatengeneza timu, huwezi ukasema ukaomba mechi ya kirafiki na ahadi kutoka kabisa wewe una.
Bwana, mtandao hapo umekwenda kutukatisha na mchambuzi wetu, hatukuweza kwenda kumaliza. Pindi atakapokuwa tayari ataweza kututafuta na tuendelee na hapo ambako tulikoishia, kwa sababu yeye amekuwa na tathmini zake pia kuelekea katika mtanange huo. Klabu ya Simba inakwenda kucheza mchezo huo, mchezo ambao wenyewe wanaona kwamba ni mchezo wa kujipima. Ni mchezo wa kwanza ambao umeutangaza exclusive kwamba atakwenda kucheza na Canal FC hapo hapo nchini Misri. Ukiangalia katika timu ambazo zimeweza kwenda kuomba kucheza na baadhi ya timu nyingine zimekuwa si timu ambazo unaweza ukazidhania. Lakini kwa upande wa Simba kuweza kucheza na timu kama Canal, wao Canal wanaweza wakajivunia sana kucheza na Simba kwa sababu Simba ni miongoni mwa timu kubwa na miongoni mwa timu ambayo inapendwa sana hasa katika nyanja za kimichezo karibu kote barani Afrika, no one cannot know Simba. Kwa hivyo basi kama hakuna atakayejua Simba, basi hakuna asiyefahamu Simba, Kwa hivyo basi ni moja ya timu ambayo iko vizuri. Ni moja ya timu ambayo iko vizuri kama wote barani Afrika wanaanza kuifahamu, hasa katika hivi vilabu vikubwa. Vilabu vikubwa ambavyo viko kule kule nchini Misri, lakini pia na vilabu vingine ambavyo vipo katika sehemu nyingine mbalimbali barani Afrika. Ukiangalia hapa hiyo timu inaitwa El Canal FC. Hii timu ukiangalia katika ratiba yake, timu hapa ya El Canal yenyewe iko ligi daraja la pili, na katika playoff yao wao wako nafasi ya 10, wako nafasi ya 10, huku nafasi ya kwanza ikiwa na Project, lakini nafasi ya pili Ghazl El Mahalla, lakini nafasi ya tatu kuna Haras El Hudud, nafasi ya nne kuna La Vienna, lakini nafasi ya tano kuna Wadi Degla, nafasi ya sita kuna Tanta, lakini nafasi ya saba kuna El Saka, nafasi ya nane kuna Laya Gazli, lakini nafasi ya tisa kuna Poxi, nafasi ya 10 ndio iko Alkana. Yeye amecheza mechi 28, ameweza kushinda 9, amefungwa 9 na amesuluhu mechi 10, ana jumla ya pointi 36. Kwa hivyo ukiangalia huyo ndo mchezaji ndo mpinzani ambaye Simba wanakwenda kukutana naye siku hapa ya leo. Na mwenzetu amesharejea kwenye line, ngoja tukapige naye story tuweze kuendelea na huu uchambuzi kuhusiana na klabu ya soka ya Simba. Bwana, karibu tena Ibrakis, mtandao kidogo ulikuwa unasumbua lakini nao tunakupata vizuri. Tupe tathmini zako kuhusiana na mchezo wa leo ambao Simba wanakwenda kucheza dhidi ya El Canal ya kule kule nchini Misri.
Ya, kama nilivyosema awali hapo, Simba leo ameamua kupata mechi ya kirafiki, na hiyo mechi ya kirafiki Simba ameamua kupata mechi ya kirafiki kutokana na kabisa Simba anatengeneza kikosi sasa hivi, na hiyo inaweza ikawa na advantage sana kwa mwalimu, ili mradi kufahamu jinsi gani kikosi chake anatengeneza na mchezaji yupi ambayo anaweza akafiti katika mfumo wake. Alafu hiyo mechi ya kirafiki ijapokuwa ni daraja la chini, sio daraja la juu ambayo hiyo timu anayocheza nayo, lakini bado kuna advantage kwa sababu Simba sasa hivi anatengeneza timu. Kama Simba anatengeneza timu, hawezi akaomba mechi ya kirafiki na Al Ahly. Unaona kabisa Al Ahly ni timu iliyojengeka. Kwa hiyo hauhitaji timu ambayo inaipiga kukupa pressure, ila unahitaji timu ambayo ya kucheza nayo, ili mradi kuangalia wachezaji wako jinsi gani wanavyofiti katika mfumo wa mwalimu. Kwa hiyo naona kuna advantage kubwa sana kwa mwalimu katika mechi ya leo.
Okay, sawa. Sasa tumeona kuna usajili mpya ulioingia katika eneo la ushambuliaji, hasa kama Steven Mukwala. Tutegemee leo Steven Mukwala anaweza kwenda kufunga sana kutokana na timu anakwenda kukutana nayo.
Ya, tukiangalia ligi ya Misri ni ligi nambari moja kwa ubora wa Afrika. Sasa kama ligi nambari moja ubora wa Afrika, nadhani tukiangalia juzi kati jinsi gani tulivyokuwa tumetofautiana kiligi, yani kiukubwa, kwa sababu Misri hasa ligi ya daraja la pili kwa ni kubwa zaidi kutokana na jinsi ya ubora wa ligi yao. Kwa hiyo tusichukulie kwamba ile timu anacheza daraja la pili, pia daraja la pili inakuwa ina kaza zaidi kutokana na baadhi ya vitu ambavyo wachezaji wanahitaji kuonekana pia, kwa sababu mchezaji anapohitaji kuonekana inaweza kabisa rahisi, anahitaji kuonekana basi ni soko kwao pia, ni soko kwao, wanaweza akatoka katika daraja moja akaingia katika daraja la pili. Kwa hiyo tusifikirie kwamba kutakuwa na urahisi sana kutokana labda na timu daraja la chini.
Okay, sawa. Sasa kwa Simba ambaye ameweza kusajili wachezaji wengi, leo ndo wanakwenda kutest mitambo. Tutegemee matokeo leo yanaweza kwenda kuwa challenge kuelekea katika mechi yao ambayo inafuata dhidi ya timu ya APR katika tamasha la Simba Day.
Ya leo ipo kutokana leo faida ipo kutokana hapo, mwalimu ndo kwanza anatafuta kikosi, ndo kwanza anaitengeneza timu. Kwa mwalimu ni mpya, wachezaji wengi ni wapya wameingia katika kikosi. Sasa kama wachezaji wapya wameingia katika kikosi, lazima unatakiwa upate mechi kila siku, na sio moja, unatakiwa upate mechi za kila siku ya mbili au tatu ama nne, ili mradi kutengeneza kikosi chako. Kwa hiyo naona kuna umuhimu mkubwa sana Simba hizo mechi za kila siku ambazo anazozitafuta na anazozipata, kwani tunakuja tunamtengenezea kikosi bora na tunakuja kumtengenezea mfumo mzuri katika msimu huu ambao unaokuja. Naona kuna advantage kubwa sana kwa sababu kikosi ndio kinajengeka, mwalimu yupo.
Okay, katika mechi hiyo sasa Simba wameonekana wana morali kubwa sana wachezaji. Kuna nafasi ya wachezaji wazao kuweza kufanya vizuri kwa mwaka huu kutokana na usajili Simba waliofanya kwenye dirisha hili hapa kubwa.
Ya nafasi ya wachezaji wazawa naiona kwa sababu mwalimu ni mpya, kwa sababu kila mchezaji anataka ajitume na kila mchezaji anataka aonyeshe kitu kwa mwalimu. Kutokana mwalimu mpya, kwa hiyo naamini kwamba hata wachezaji wazawa pia, kwa sababu wachezaji wazawa waliobaki pale Simba kuna Chasambi, ukiangalia Chasambi ni umri wake mdogo sana, ukiangalia Kibu umri wake sio mkubwa sana, ukiangalia kuna wachezaji huyu Barua aliyotoka Prison. Yaani ni wachezaji wadogo, ina maana wachezaji wanaweza pale, hao wachezaji wadogo wanaweza wakaweza competition na wachezaji wa kigeni pia, na timu itatengeneza vizuri kabisa. Naona kabisa wachezaji wadogo pia wanaweza kaipambania namba, nafasi ipo.
Kuna baadhi ya wachezaji bado hawajawasili kambini kama Aishi Manula, Kibu Dennis, na bado Simba wametangaza ni wachezaji wao. Unahisi hii inaweza kawa nzuri sana kwa upande wao kuelekea kwenye msimu mpya, kwa sababu wanafanya maandalizi na wao hawapo kambini.
Ya sasa kuhusiana na hawa wachezaji kama Manula, kuna tetesi mbili tatu, kuna tetesi zinasemekana, ila hatuna uhakika kwamba ni kweli ama la. Lakini tukimwangalia mtu kama Kibu na Kibu ameongeza mkataba ndani ya msimu huu. Kama ameongeza mkataba ndani ya msimu huu, Kibu naamini kutokana na msimu uliopita Kibu amefanya vizuri sana. Kwa hiyo kama amefanya vizuri na viongozi wamekaa, benchi la ufundi limekaa, wameona kwamba ni mchezaji mzuri wa kumbakisha na mwenyewe akaongeza mkataba. Sasa hatuelewi kwamba kuna nini chini ya kapeti hapo, lakini si nyakati nzuri kwa mchezaji wakati wengine wako katika wengine wako katika kujiandaa, wewe unachelewa kuingia kambini, na maana sio wakati mzuri sana kwa mchezaji. Wewe mwenyewe mchezaji unakuwa unatoka kimfumo, kwa sababu mwalimu hawezi tena kudhibiti yale ambayo aliyoyafanya kwanza. Itabidi wewe ukiingia unaingia unakuta mwalimu alichokiandaa siku hiyo, itabidi uende nacho kutokana kwa sababu mwalimu ashaandaa behind ilikuwa haupo, ina maana mwalimu vile alivyokiandaa behind huku umezikosa. Kwa hiyo kwa wachezaji sio jambo zuri kuchelewa kambini, inaweza ikamletea yuko mkubwa yeye mwenyewe pia ikamtoa kimchezo, akashangaa kwamba baadhi ya vitu, unajua mwalimu kaja mgeni, itabidi mchezaji unatakiwa ufike mapema kambini, uelewe kuna mambo gani yanakuacha, ili mradi uende sambamba na mwalimu, kwa sababu mwalimu mgeni, kila mchezaji anapambania namba, inaweza ikawa yuko mkubwa kwao hawa wachezaji wasiofika kambini.
Sawa. Sasa katika mechi ya leo hapo Simba ukiachana na hiyo wameweza kutangaza viingilio vyao kuelekea katika mchezo wa Simba Day. Ukiangalia hapa viingilio vyao wana 5,000 mzunguko, lakini pia kuna 10,000 machungwa, kuna VIPC 20,000, VIPB 30,000 na VIPA ni 40,000. Platinum ni 200,000. Unahisi hivi viingilio vinaweza vikawa rafiki sana kuelekea katika tamasha hilo hapo la Simba Day?
Ya hivi viingilio, kwa sababu sisi wapenzi ama sisi wapenzi wa michezo ama sisi au mashabiki, shabiki ni wa kweli ni yule ambayo anachangia timu yake. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho cha kufanya unaichangia timu yako. Kwa hiyo hata ukitaja 20,000 japokuwa wakati wenyewe ni mgumu, lakini unaipenda timu yako, unapaswa upambane mpaka uende ukaichangia timu yako. Unapoingia uwanjani unachangia timu yako. Kwa hiyo hivi viingilio visio labda vitaleta sababu nyingine wachezaji kutokujaa uwanjani, swala hilo litakuwa haliwezekani, kwa sababu kama kweli unachangia timu, unaipenda timu yako, basi nenda uwanjani kajaze uwanja ili mradi uichangie timu yako, mapato ya timu yako, na unahitaji maendeleo katika timu yako. Mpira sasa hivi pesa, kama mpira pesa, basi hata ukitaja shilingi 5,000 siku ya timu yako inacheza, basi itabidi upambane ili mradi uchangie timu yako. Unapoenda uwanjani uichangie timu ngeni, unaichangia timu yako ambayo unayoipenda kwa ajili ya maendeleo ya timu yako.
Sawa, pia ukiachana na hivyo viingilio, Simba wametamba kwenda kutambulisha jezi kabla ya siku hiyo. Unahisi wao kuchelewa kucheza mechi ya kirafiki inaweza kawa nzuri sana kwa sababu tumeona wenzao wameweza kucheza dhidi ya Augsburg, ni moja ya timu kubwa
pale nchini Ujerumani. Ni timu ambayo iko ligi kuu, lakini wao wameanza na timu ya ligi daraja la pili. Hii kiufundi unaweza ukaizungumziaje kwa upande wako?
Ya hii nikirudia tena, Simba kikosi anakitengeneza. Simba kama anatengeneza kikosi kwa sasa hivi, ina maana Simba hahitaji kwa sasa hivi timu ambayo inaweka pressure, kwa sababu ni timu, ni wachezaji wote ni wageni. Kama wachezaji wote ni wageni, kwa hiyo anahitaji timu ambayo anaweza akawaangalia wachezaji vizuri, kwa sababu tuseme hivi, kimfano unaichukua Simba mechi ya kirafiki, kama Simba jinsi ilivyobomoka vile, ndugu mwandishi wa habari, unaichukua Simba alafu mechi ya kirafiki Simba ndio umetengeneza wachezaji wengi wageni, mwalimu mgeni, alafu unaichukua Simba ile unaomba mechi ya kirafiki ya kwanza na hali, umeona, ina maana utakuwa unawapa pesa wachezaji kutokana na ile ni mechi inakuwa bado hata organization hawana, muunganiko hawana. Kwa hiyo kitendo cha benchi la ufundi la Simba ama kitendo cha viongozi wa Simba kuanza na timu ya ndogo ambayo timu ya daraja la pili kwa kule, timu ya daraja la pili kwa kule, narudia tena, ni kubwa zaidi ambayo kwetu inaweza katika ligi kuu na ikaonyesha ushindani mkubwa. Kwa hiyo kitendo walichofanya Simba kuingia kuomba mechi ya kirafiki na timu ya daraja la pili ni kitendo kizuri, kwa sababu wao wanaanzia chini alafu ndo wanakuja juu. Pale wachezaji wanapokuwa na muunganiko, basi utaona Simba wanaweza kuwaomba hata Al Ahly na Mamelodi, timu ambazo kubwa wananyima tayari wachezaji washaondoka na pressure. Naona jambo la
Okay, hasa katika mechi za ngao ya jamii mwaka huu zimebadilika sana kuanzia mwaka jana. Naenda katika mfumo wa nusu finali, pamoja na finali mtu ndo anakwenda kuchukua.
naam.
Huoni kama Simba inaweza kwenda kuwa kosti kwa sababu hawajapata mechi nyingi za kucheza, alafu wanakwenda kucheza dhidi ya APR, hatimaye wanakwenda kucheza dhidi ya watani wao Dar es Salaam Young Africans? Hii inaweza ikawa na athari kiasi gani kwa klabu ya Simba?
Ya mechi ya kila siku, mechi ya Yanga na Simba katika mfumo uliobadilika wa sasa hivi, huu mfumo uliobadilika sasa hivi, kwa sasa hivi mashabiki wa Simba wanapaswa kuwa wavumilivu na mashabiki wa Simba wanapaswa kuwa na uvumilivu, kwa sababu kama wanakumbuka awali huko Yanga ilikuwa inapatia mtoto mkubwa. Yanga mpaka wamekuja kujipata pale baada ya miaka miwili ambayo Yanga wamejipata pale, na mashabiki wa Simba wanatakiwa wawe wavumilivu kwa kikosi chao, kwa sababu wajue kwamba sasa hivi Simba wanatengeneza timu ila bado hawana timu, wanatengeneza timu ila bado hawana. Kwa hiyo wanatakiwa wawe wavumilivu na matokeo yoyote yale ambayo yanapatikana katika dabi hiyo wasije wakawatoa nje ya mchezo. Mwisho wa siku wakitoka ndani ya mchezo, mechi ya dabi ya Yanga hiyo dabi ya Yanga, basi watakuwa wanapoteza mfumo mzima wa timu. Sasa hivi wanatakiwa wao wavumilivu, kwa sababu wanatengeneza timu, wanatafuta kikosi bora, naamini kama watakuwa wavumilivu wanaweza wakapata timu nzuri zaidi.
Pamoja sana. Lakini kingine, Ahmed Ally alikuwa na press na akaenda kuzungumza kwamba wao hawahitaji kusajili wachezaji wazee. Unahisi wachezaji walioacha wewe kweli ni walikuwa wazee kama tu ndo maneno baada ya kwenda kuachana na mchezaji?
Hayo ni maneno ya sababu hayo ni maneno. Leo tunaona hao wazee hata barani Ulaya huko wachezaji wengi sana umri wao umepita na bado wanafanya vizuri. Mtu kama Chama ni mchezaji mzuri sana. Hakuna timu ambayo katika ligi ya kwetu hapa ama ligi ya Afrika hakuna timu ambayo inaweza ikamkataa Chama kuwa na Chama. Wale wachezaji waliokuwepo mwanzo, hiyo ni misemo ya kispoti. Kwa hiyo tusishangae sana, kwa sababu yeye ni msemaji, lazima kuna vitu ataviweka ili mradi kuhamasisha mashabiki wa Simba kwenda katika level sawa. Kwa hiyo hiyo sishangai sana, na mashabiki wasije wakaichukulia jambo kubwa sana, kwa sababu hilo swala linaweza likaleta event nyingine kwamba tumewaacha wazee hao vijana waliokuja, ina maana wakija kama wafiki katika fomu hiyo itazungumziaje sasa? Maana umewaacha wazee ambao kidogo walikuwa wanapita katika fomu nzuri, sasa hivi umewasajili vijana, hawa vijana hawafanyi vizuri, ina maana moja kwa moja unakuja kufanya mashabiki wanakosa imani na wewe msemaji. Alichosema sio kibaya, kwa sababu amesema jambo la kutetea timu na amesema yeye kama msemaji, lakini hiyo pia ina disadvantage yake kutokana Huyu mchezaji uliomsajili leo unamaanisha kwamba ni kijana? Yule mzee uliomtoa alikuwa ana perform vizuri, huyu kijana uliyemchukua performance yake ni ndogo sana. Kwa hiyo bora ni yupi hapa. Kwa hiyo mashabiki wanaweza wakadai sana, kwa sababu hayo ni maongezi ya kispoti. Kwa hiyo basi ukiongea unatakiwa uwe na mipaka kidogo.
Okay, sawa. Katika sajili ambazo amefanya Simba, unaona kuna haja ya kuongeza sajili mwingine katika kikosi hiki?
Simba nadhani katika maboresho yake aliyoyafanya ameboresha na maeneo mengi. Ukiangalia beki, squad, utafiti, ukiangalia kiungo pale kina Kagoma wapo wengi sana, hata wa kigeni pia. Ukiangalia Justati hapo kama walipomtambulisha Wesu ni mchezaji mmoja ambaye mchezaji mwenye talent sana, hata pia katika timu ndogo bado anaonyesha kipaji. Kwa hiyo kwa Simba kama kutakuwa na ongezeko lingine, kwa sababu waliokuwepo wanatakiwa watengeneze timu, naamini wanatosha kabisa.
Okay, sawa. Wamesema kwamba klabu ya Simba imeweza kushindwa kumlipa Chama na Chama akaondoka. Na sasa hivi sasa kuna tetesi kuhusiana na Elie Mpanzu. Unahisi wana haja ya kumuongeza winga Elie Mpanzu au waendelee tu na kikosi chao hiki?
Hapo sijakusikia, naomba.
Walisema kwamba Simba ameshindwa kuelewana na Chama na Chama hatimaye akaondoka, lakini sasa kuna dili ambalo linaelea la Elie Mpanzu nalo bado alikuweza kwenda kukamilishwa.
Naam. Naam.
Je, Simba wana haja ya kumuongeza Elie Mpanzu ama waendelee tu na wachezaji waliokuwa nao?
Ya kumuongeza ni kumuongeza mchezaji ambaye mwenye ubora sio mbaya katika kikosi, kwa sababu unatengeneza ukubwa wa kikosi, unatengeneza upana wa kikosi. Sababu ukiangalia Mpanzu ni mchezaji ambaye bado timu yake nadhani alikuwa na mkataba miezi 6, nahisi kama sita hivi timu ya Vita walikuwa wanahitaji kuongeza mkataba pia. Na sijajua kwamba hapa kuna jambo gani ambalo linaendelea katika Simba na AFC, lakini kumuongeza mchezaji ambaye mwenye ubora katika kikosi, ina maana unataka kutengeneza kikosi bora zaidi. Naona kuna hoja zaidi kama huyu mchezaji unamuona kwamba anaweza kucheza kama anaweza kuwa ama zaidi ya Chama, basi kuna ubora, kuna haja zaidi ya kumuongeza katika kikosi na faida kumuongeza kwenye kikosi. Hakuna ubaya kumuongeza katika kikosi kama huyo.
Okay, Simba kuna kosa moja huenda labda wao wanalifanya mara kwa mara, ni pale unapoanza msimu na kocha mpya.
Naam.
Tuliona mwaka jana walikuwa na kocha Juma Ramadhani Mgunda, hatimaye ilipofika kipindi cha pre-season akaja kocha mwingine.
Naam.
Na mwaka huu pia wamerudia hivyo hivyo.
Naam.
Je, inaweza ikawa hatari vile vile kama mwaka jana au huenda tukatarajie makubwa kutokana na wachezaji waliosajili?
Kwa sababu Simba sasa hivi kama nilivyoongea awali, Simba sasa hivi anataka kikosi. Maana kama huyu kocha aliyokuja mpya, ina maana na yeye amekuja na falsafa zake. Ina maana kama amekuja na falsafa zake, yeye pia na mfumo wake. Ukiangalia makocha wa kizawa zaidi hapa kwetu katika ligi ya kwetu wanaaminika katika timu ndogo hizi. Sasa hivi hadi hizi timu kubwa zimebadilika kwamba kocha mzawa aaminiki zaidi, au wanaaminika sana makocha wageni. Naamini kwamba Simba, benchi la viongozi wa Simba na wamekaa wenyewe wamejadiliana, wameona kitu sahihi zaidi ni hiki, basi sisi hatuna question nyingi sana kutokana na viongozi wao wenyewe wameona huyu mtu alionyesha sasa hivi yuko sahihi zaidi kuliko Mgunda, ama Mgunda wanamuonyesha katika sekta nyingine. Kwa hiyo wao walichoona sahihi, basi sisi hatuna dauti.
Okay, sawa. Basi tukushukuru sana kwa time yako kutoka hapo uliko bwana mchambuzi, lakini sasa hivi tunakaribia kwenda kuangalia mechi ya Simba pamoja na timu ya El Canal. Maoni yako labda kwa ujumla, Simba wanaweza wakashinda kwa mechi ya leo hii?
Ya Simba anaweza kaondoka na matokeo kutokana na wachezaji wengi na waona wana morali, wanataka kuonekana, kila mchezaji anataka kuonyesha kitu kwa mwalimu, na kama nilivyosema, mwalimu ni mpya, mwalimu ni mgeni. Kwa hiyo mwalimu anaangalia jinsi ambayo anaweza akaingia katika mfumo wake, na kila mchezaji kwa hiyo ana morali ya kumuonyesha kitu mwalimu ili mradi aingie katika kikosi cha kwanza. Naona Simba leo anaweza kaondoka kama magoli mengi sana, kama kila mchezaji anataka kuonyesha kitu kwa mwalimu.
Bwana, tukushukuru sana kwa time yako na asante sana kwa kuweza kutufafanulia hilo bwana mchambuzi.
Nashukuru sana.
Bwana huyu alikuwa ni Ibra Kristo, tulikwenda kupiga naye story kutokana na kile ambacho yeye anakiona kuelekea katika mchezo ambao Simba wanakwenda kucheza dhidi ya timu ya El Canal. Kama nilivyokuambia kwamba hiyo timu iko ligi daraja la pili na wanakwenda kucheza leo na Simba katika majira hayo ya jioni, na sisi hapa tutakwenda kukujuza kila kinachoendelea kutokea hapo ambako Simba amekwenda kucheza dhidi ya El Canal. Kwingine Simba wamezindua Simba Wiki. Simba inakuja Mikumi. Inakuja Mikumi, kuna Simba mnakuja kukutana na Simba wa kweli. Tunawakaribisha sana, tunawashukuru sana kwa kutupa heshima ya kuja kuzindua Simba Wiki kwenye hifadhi yetu. Mhifadhi mkuu wa hifadhi ya Mikumi Agostino Masesa amesema hivyo. Kwa hivyo Simba Wiki wanakwenda kuizindua hapo Mikumi Morogoro. Kwa hivyo kama wanakwenda kuizindua hapo Mikumi Morogoro, basi wana Morogoro ni wakati wenu wa kwenda kuhakikisha kwamba mnajitokeza kwenda kuisupport timu yenu ya Simba, wanasoka kwa ujumla. Pia na huyu hapa mwingine anasema tumeingia ushirikiano huu kwa sababu kuu mbili. Moja, kuhamasisha utalii wa ndani na nje kupitia uzinduzi wa wiki ya Simba. Sababu namba mbili, tunafahamu ushawishi wa klabu ya Simba imekuwa nao kwenye mitandao ya kijamii. Wamefanya kampeni nyingi za aina hii kwa mwaka jana kwenda mlima Kilimanjaro na Visit Zanzibar. Kwa hivyo tunaamini kampeni hii itatoa hamasa kwa Watanzania kwenda kwenye vivutio vya utalii vilivyo karibu nao kutumia treni ya SGR. Afisa masoko wa bodi ya utalii Tanzania na Solo Gharama tatu. Kwa hiyo ukiangalia Ahmed Ali amesema kwamba Julai 27 itakuwa Simba Wiki Bonanza pale uwanja wa Mwembe Yanga Temeke. Julai 28 utakuwa Mbagala. Huwezi kufanya Simba Wiki bila kufika Mbagala. Tutakwenda kuliamsha ndani ya wiki hii. Tutafanya kwanza burudani, kuburudisha kwa ajili kwa jamii. Kila mwana Simba, kila tawi wahakikishe wanajikusanya kwenda kutoa msaada. Viingilio vya Simba Day ni 5,000 mzunguko, lakini machungwa ni 10,000, kuna VIP C ni 20,000, lakini VIP B ni 30,000, pamoja na VIP A ni 40,000. Ukitoka na hapo Platinum, tiketi za Platinum ni 200,000. Tiketi zinaanza kuuzwa leo hii, Ahmed Ali amesema hivyo. Lakini pia ameongezea kusema kwamba msimu uliopita tulimaliza tiketi siku mbili kabla ya tukio. Msimu huu tunataka tumalize kabla ya siku 5. Wale wote wenye dhamira ya kuja wanunue mapema. Nasisitiza, anayetaka anunue mapema. Mahitaji ni makubwa sana. Na sasa usafiri ni rahisi, watu kutoka Dodoma watakuja wengi sana, kutoka Morogoro wengi sana kwa kutumia SGR. Kama upo mkoani, nunua kwenye ofisi za TTCL au M-Pesa kama unahitaji Platinum uwai sasa. Muda huu saa 6 mchana mpaka saa 10 jioni zitakuwa zimeisha, hazifiki kesho hizi. Piga namba 0742771311 kuwai. Ahmed Ali ndo ameweza kwenda kutoa hiyo kauli. Lakini pia Ahmed Ali amesema tena, mwaka huu ni ubaya ubwela. Najua mnataka kujua mengi kuhusu kikosi chetu kilichopo Misri, lakini hayo yote nitawaambia kesho kwenye uzinduzi pale Mikumi, msemaji Ahmed Ali. Kingine pia ameweza kwenda kutoa viingilio kama nilivyokuambia, lakini ukiachana na hiyo hazina muda mrefu, piga namba hiyo kwa ajili ya kununua tiketi za Platinum. Kwa hiyo klabu ya Simba ndio imeweza kwenda kutoa hiyo taarifa. Wewe una maoni gani kuhusiana na haya yanayoendelea katika klabu ya soka ya Simba? Watu wengi walikuwa wakifikiria kwamba Simba wanaweza kwenda kuwa na jambo kubwa sana. Kweli ndio hivyo kwamba wamekwambia lengo la mkutano ni kutangaza rasmi kuanza kwa wiki ya Simba 2024 pamoja na maandalizi yote kuelekea siku ya Simba Day. Kama mnavyojua, kila mwaka tunajaribu kufanya jambo jipya ili kuongeza thamani ya jambo letu. Twendeni hifadhi ya Mikumi tukawaonyeshe Watanzania kuna hifadhi ni karibu na kiingilio ni shilingi 5900. Lakini pia kuna wengine wakisikia utalii wanajua ni mamilioni, kumbe ni hela ndogo. Lakini pia ni kwenda kutangaza treni mpya ya SGR. Kwanza ni bidhaa mpya ambayo inatakiwa kutangazwa.
na sisi Simba Sports Club ndio wenye nchi kuitangaza. Ahmed Ally. Lakini pia amesema safari yetu itakuwa ni Julai 24. Na treni itaondoka Dar es Salaam saa 12 alfajiri. Muda wa kufika kituoni ni saa 11 alfajiri. Kwa hivyo kufika saa 11, saa 12 unaondoka. Wale wote ambao wanatamani kuungana nasi kuelekea Morogoro kufika kwa wakati, tutafika Morogoro saa 1:30. Muda mpaka sasa tumekodi behewa 3 kwa ajili ya wanasimba na kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Mashabiki wetu hatutakuwa na nauli, hakutakuwa na nauli. Kila shabiki wa Simba ambaye anahitaji kuandika historia na kupanda SGR kufika Mikumi kushiriki uzinduzi wa Simba Day, kushiriki uzinduzi wa Simba Day afike akiwa na jezi ya Simba. Tukifika Morogoro tutakuta wana Simba wenzetu wamekuja kutupokea kwa nia ya kushukuru matawi ya Simba Morogoro. Tunataka kwenda kuishangaza Morogoro, na nyinyi mnatujua sisi sio watu wa kufanya mambo madogo madogo, tunafanya kwa ukubwa wake. Nichukue nafasi hii kumlazi kasema na nichukue nafasi hii kwa kukwambia kwamba Morogoro anayekwenda kazini awai mapema kabla ya saa 1:30 asubuhi, maana mnyama akifika atakuwa mtahani kufanya hamasa zake. Ahmed Ally. Tutafanya utalii mbugani, badala ya hapo tutacheza mechi, tutarudi Morogoro mjini na kuanza safari ya kurudi Dar es Salaam. Hii itakuwa tarehe 24 Julai, tutakwenda na kurudi, lakini kama tukipata kulala Morogoro unaruhusiwa. Semaji la Simba Ahmed Ally. Tunalenga kuzindua Simba Wiki ndani ya mkoa wa Morogoro, ndani ya hifadhi ya Mikumi. Simba ni timu ya watu wote wote, maana tumewapa heshima wanasimba wa Morogoro kufanya uzinduzi wa kitovu. Itakuwa Mikumi, tukianza safari kwa muda wa saa 1. Kwenye mbuga ya Mikumi sio tu kufanya uzinduzi na kurudi, kuna uwanja mzuri sana wa mpira na Ahmed atazungusha namba 6, yawezekana pia Alikiba atakuwepo. Mimi tutazungusha namba 10 Ubaya Ubwela hadi mbuga za wanyama. CEO Imani Kajula naye amezungumza hivyo. Wiki ya Simba itakuwa na mambo mengi kama kusaidia jamii, kuamsha hamasa ya mashabiki, kuenzi waasisi wa Simba, lakini pia ni sehemu ya michezo ya utalii, maana mara nyingi sana Simba tumekuwa tukionesha mikakati yetu na ya utalii. Lakini pia hatutaenda Mikumi moja kwa moja, tutaanzia Morogoro mjini, tutaenda na kurudi, na hilo inawezekana sababu ya usafiri wa haraka wa SGR. Klabu ya Simba tunatambua jukumu letu kusaidia kutangaza vivutio vyetu. Tanzania ni nchi ya tatu kwa vivutio duniani na hivyo sisi kama klabu inajali wajibu wake wa serikali. Na lingine niwaambie, Mikumi ndio mbuga inayoongoza kupokea watalii wengi wa ndani, Imani CEO Kajula. Kwa hivyo hiyo ndio taarifa zaidi ambayo kutoka katika klabu ya soka ya Simba. Kwa kusamu hapo, wewe una maoni gani mpenzi mfuatiliaji? Dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kwenda kusubscribe, kwani ukishafanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa na utakuwa mwanafamilia wa chaneli yako pendwa ya Shedy Sports TV. Sisi hapa tutakwenda kukujuza mtanange huo ambao Simba wanakwenda kucheza dhidi ya timu ya El Canal kutoka kule nchini Misri, timu ambayo iko ligi daraja la pili. Twende tukashuhudie nini kitakwenda kutokea.